Yes bana, inakuwaje mko poa wanangu wa nguvu, wazee ambao mnatufuatilia Galaxi Media. Mimi naitwa Dimitar Pantev, kocha mpya wa Simba Sports Club. Niko hapa nikinguruma nikifanya interviews na wanangu sana. Niko na shabiki wa Simba Sports Club Mnandi Junior. Mnandi, uko poa?
Ya, mimi namshukuru Mungu niko good, niko power ya kutosha yani.
Kabisa. Uko fresh?
Niko very good.
Bana, maneno ni mengi sana, Simba haina kocha. Jana baada ya juzi ile baada ya Suleiman Matola kuonyesha boli lake, wengine akasema mwacheni hata timu Matola, wengine wanasema kocha ambaye anakuja Dimitar Pantev, huyu bisho anachola matatu. Mambo ni mengi, kila mmoja azungumza la kwake. Kwenu mashabiki wa Simba Sports Club ambao mnasubiria kwa hamu kuletewa kocha la boli, mnajisikiaje kusikia sajili yenu Dimitar Pantev?
Binafsi ni mazungumzo bado haijawa official, na mimi binafsi nataka nikijadili kitu kishakuwa official. Awe anachola tattoo, awe anapaka brichi, awe anapaka kalolaiti, tunachokihitaji sisi boli litembee uwanjani. Hatuhitaji kitu kingine. Akae kwenye benchi, apange wachezaji ambao wanaonekana kwamba hawa wanaenda kuipa matokeo klabu yetu kwa wakati. Sisi ndio tunachokihitaji. Hatuhitaji kitu kingine chochote.
Boli litembea kwa Matola, mbona hamtaki apewe timu?
Hiyo ni mila na desturi yetu kwa kipindi hiki cha karibuni, hatupendi kuwaamini wazawa, na ndio maana binafsi tunahitaji kuwachukua wageni. Nataka unaonekana kwamba wao tayari wamesha improve kuliko wazawa. Hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuleta makocha kutoka nje ya taifa letu. Lakini mimi bado naamini kwamba wazawa pia wana uwezo wa kufanya kazi, kikubwa muda tu ukifika wa kuwaamini, naamini watawaamini.
Dimitar Pantev kwako wewe kama ni mwenyewe vipi hapa?
Sina hakika kama atakuwa mwenyewe, ila akiwa mwenyewe maana binafsi mimi siangalii kwamba sijui anapaka kalolaiti, unavyosema si anachola tattoo. Nilichokisema toka awali kwamba nahitaji aje kukaa na wachezaji mazoezini vizuri. Unajua wachezaji wanatakiwa uishi nao kama watoto. Lakini ukileta ubepari mwisho wa siku wewe unaondoka wao unawaacha. Lakini kama akija kikaa nao vizuri, ninachokiamini asiwe mgumu kwenye kufanya sabu, kwa sababu Simba kikosi chetu ya msimu huu ndani mtiti nje mtiti, kama msemo wa Kimakonde. Binafsi unaowapanga wamo na waliokuwa nje pia wamo. Sasa wewe ukiogopa kufanya sabu, manake ni kwenda kuikosea klabu ya Simba. Afanye kama anavyofanya Matola. Nadhani atakuwa kaona hizi mechi mbili ambaye kasimama Freeman Matola Veloni, nini alikifanya zidi ya Fountain Gate, lakini zidi ya ndugu zetu na Mungu kutoka Ruangwa walima korosho, sisi tumewanyonyoa saizi wanaendelea kwenda kuvuna korosho zao. Bolo lilitembea baba. Tuliona burudani. Mashabiki tulikuwa wachache Benjamin Mkapa, lakini bolo lilitembea.
Mlienjoy. Wengine wanasema kwamba hata kama mkiletewa kocha sijui yawe ni Zizou Zidane, hata kocha awe hapa sijui ni Jurgen Klopp, lakini bado kutokana na kikosi bado hakijashikamana vizuri, bado tu mtaendelea kustruggle.
Tulienjoy sana.
Mnandi,
Issue sio kikosi, kwa sababu washapita makocha wengi wenye profile kubwa ndani ya Simba, lakini walishindwa kuifikisha Simba nchi ya ahadi. Lakini ninachokiamini mimi, kocha hata akiwa na uwezo mdogo, kikubwa tu akute wachezaji wenye uwezo mkubwa. Hiyo ndo maana kuwa kocha bora. Kocha bora sio kwamba anapimwa kwa uwezo wake, CV yake. Kocha bora anapimwa kutokana na kikosi bora. Kama hana kikosi bora, hata aweje, hawezi kuifikisha timu nchi ya ahadi. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, mambo makuu matatu Simba atakuwa tuyafanye ili aweze kutupeleka nchi ya ahadi. Jambo la kwanza, mshikamano. Sawa? Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, sawa, nidhamu kwa wachezaji. Jambo la tatu, sawa, kuaminiana. Sababu unaweza ukapewa kitengo chochote ukajiona wewe ndio wewe ukaenda kufanya tofauti. Maana ukifanya tofauti hapo hamwezi kufika. Kwa hiyo unachokiamini kwenye haya mambo matatu, tukienda kuyamudu haya, hata aje kocha nani, hata aje na kocha ambaye hana uwezo kabisa, lakini akija Simba atang'ara, kwa sababu hata Fadlu Davids alivyokuja Simba alikuwa underground. Sawa? Ustaka upata Simba, anatoka Raja Casablanca akiwa kocha msaidizi, lakini leo hii tunamuona ameenda tena pale pale Raja Casablanca akiwa kocha mkuu. Baada ya Simba kumwamini kutoka Raja Casablanca kuwa kocha msaidizi, kuja Simba kuwa kocha mkuu na kuifikisha Simba hatua ya fainali na kuiacha hatua ya pili kwenye ligi kuu nafasi ya pili. Umeona, na mchezo wa kwanza mkondo wa kwanza wa mchujo ameshinda. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Fadlu Davids amepata nyota akiwa Simba, ameng'ara akiwa Simba, na ndio maana akarudi tena Raja Casablanca akiwa kocha mkuu. Kwa hiyo naamini hata huyo akija, hata kama huko hajafanya mazuri.
mtaje jina lake au huwezi kulitaja?
Siwezi kutaja jina kati bado hajatambulishwa. Wewe umemtaja wewe, maana hizo ni tetesi. Mimi kwangu hajawa official. Akishakuwa official hata jina lake liwe gumu la kiasi gani. Mimi naongea lugha zote za Kiarabu, naongea Kireno, naongea Kichina.
Sawa sawa, Mnandi.
Kwa hiyo namsubiri akishatambulishwa. Mimi binafsi nitamzungumzia kwa marefu na mapana na nitaangalia profile yake huko alikotoka, lakini hata akiwa underground narudia tena kusema, akija Simba kikubwa azingatie vitu vitatu hivyo. Akivizingatia hivyo ataonekana kocha bora na ataendelea kwenda sehemu nyingine pia kwenda kuangalia ugali mbele.
Hata kama akutana na wachezaji ambao hawampi kile ambacho anakitaka.
Wachezaji kukupa kile tunachokitaka,
Wanasema pale Simba mna tabia ya kupangiana pale. Kuna uongozi wanataka wachezaji fulani, alafu kuna kocha anataka wachezaji wake. Ndio shida inapoanzaga pia.
Hilo jambo kwa Tanzania lilikuwepo miaka mitano nyuma, lakini kwa sasa hicho kitu hakipo. Habari cha kupangiwa kwamba kampange mchezaji fulani kwa miaka hii hapa tuliokuwa naye sasa hivi Hakuna hicho kitu, kwa sababu ninachoamini mimi kama Fadlu Davids angekuwa anapangiwa mwisho wa msimu tu angeondoka. Lakini umeona kabaki na alihitajika na vilabu vingi, hakika sema mimi bado nina mipango ya kubaki Simba. Lakini mwisho wa picha kakosa ushirikiano na ndio maana kaamua kutuachia lulu na yeye kuondoka, kwa sababu wachezaji aliotusajilia ni madini ya Tanzanite. Katuachia madini, kaenda kuangalia maisha yake mbele ya safari. Kama kweli atakuwa yule, binafsi toka jana nilivyopata zile tetesi nilisema hapa at least tutakuwa tumepata kocha, kwa sababu anatoka timu underground anakuja Simba, timu ina professional player wa kutosha, wenye uwezo wa kutosha ambaye wameshafanya makubwa katika kipindi hiki cha karibuni katika mashindano makubwa barani Afrika. Anakuja kwenye timu yenye level ya juu, iko kwenye nyota 5 Afrika, sio timu ya kawaida kawaida. Hasa binafsi atakuja chuo kama alivyokuja Fadlu Davids, aje kuchukua madini na yeye yule aondoke mbele ya safari. Kwa hiyo naamini kama ndo yeye mchola matatu, basi tutakuwa tumepata kocha bora ambaye atatufikisha nchi ya ahadi msimu, kwa sababu target yetu, kituo chetu cha kwanza ni semi final. Robo tumeshazichoka ya hiyo ndo target yetu msimu, kwa sababu kama ni robo tuna robo 6, 4 Champions League, 2 za shirikisho.
Nusu finali CAF Champions League.
Tuna nusu finali ya shirikisho, tuna finali ya shirikisho. Sawa, hatua kubwa tumefika hizo. Sasa saa hizi tunahitaji robo ya nini? Sio robo na sio makundi. Target yetu ya kwanza, kituo cha kwanza cha mapumziko ni semi final. Kwa hiyo akija mchola matatu, kama ndo kweli ndo wewe mwanangu mwamba ambaye umetufanya pale tubane muda wote tunapumulia gesi, mimi naamini kile ulichokifanya na Gaborone United utakuja kukifanya mara tatu ndani ya Simba Sports.
Sio kwamba kule Gaborone alikuwa na wachezaji wazuri ambao wanampa anachokitaka.
Gaborone wachezaji wao hawana ubora kama wachezaji wa klabu ya Simba, ila kwenye mechi ile wao walikuwa bora sana kwa sababu wameamka vizuri na walikuja kujituma kwa sababu walikuwa hawana cha kupoteza na walikuwa wanataka kupanda chati kwa sababu wanacheza na timu kubwa Afrika, na ndio maana umeona walicheza mpira ule. Lakini yote kwa yote, atakapokuja Simba atakuja kukutana na wachezaji wenye profaili kubwa kuliko wa Gaborone United. Kwa hiyo naamini atafanya mara tatu yake ya vile ulichofanya Gaborone United. Kama ndio utakuwa wewe mwamba mwenyewe, watu washakwambia mchola matatu, huku sio kuchola tatu tu, huku utafanya kila kitu unachokitaka.
Kuna yale anazungumzwa kwamba wanakujaga makocha wengi wazuri Simba ambao wana experience ya kutosha, lakini changamoto ndio ile ambayo kwamba mara hivi wachezaji hawa, unaelewa ile ambayo inasemekana kuna kwenye swala la uongozi wenu na kuwa changamoto. Haya ni kauli ambayo imekuwa kwa muda mrefu kwamba Simba changamoto sio makocha wala wachezaji, ila kwenye uongozi. Uone hii kama uongozi ukija ukamferisha mwamba huo.
Kikubwa kama nilivyosema awali, umoja unahitajika. Na umoja hautaki kuanzia juu, umoja utakuwa uanzie chini. Mashabiki, wanachama, sawa, kushikamana pamoja na viongozi, benchi la ufundi na wachezaji. Ndio maana hata kocha wa watani zetu unaona saizi anaonekana hana maisha kwa sababu hii moja tu. Sio kwamba labda hana uwezo wa kuifundisha klabu. Shida yake kubwa yule kocha kwanza kijana, alafu cha pili anakuja kwenye timu anataka kuleta mifumo ya kibepari. Yaani kujifanya anachokitaka yeye ndio hicho hicho. Wachezaji wapo kama watoto. Ukimzingua mmoja tu, wale baadaye wanakusanyana, wanakuwa pamoja, wanaenda kukuziaki sasa. Kukufanyia kitu ambaye sicho, na ndio anachofanyiwa yule Lozi kutoka pale Jangwani. Muda wote utamuona anaondoka. Muda wote, kwa sababu ameshindwa kukaa vizuri na wachezaji. Kwa hiyo angekuwa akazingatia mambo matatu: kuwa wamoja na wachezaji wake, kuwa na hekima na busara na wachezaji wake, lakini pia kwa wale wachezaji wake pia kupokea kile anachowapelekea. Sasa hizi wangekuwa wanafanya vizuri bila shida.
Unadhani yule anayekuja ndio kiboko ya Yanga sasa anakuja kuwa surubu vya kutosha?
Mimi naamini kiboko Young African ni umoja wetu sisi wana Simba. Kama umoja sio kwa kama umoja wetu sisi wana Simba haupo, Yanga ataendelea kutufanyia vitu vile vile ambavyo alivyokuwa anatufanyia. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kumsulubu Young African ni umoja wetu sisi wenyewe, mashabiki, wanachama pamoja na viongozi kule juu. Kama hicho kitakuwa hakipo, hatuwezi kumsulubu Young African. Kwa sababu mpaka sasa unaona mashabiki kwa mashabiki tunatupiana mawe, tunakwenda uwanjani tunaanza kurushiana ngumi wenyewe kwa wenyewe. Ile inamaanisha nini? Maana inaonekana ndani ya Simba bado hali haijakaa sawa. Kwa hiyo tuachane na kebei na ziaka, tukubali kuwa kitu kimoja kama wazee wetu watuambia Simba nguvu moja. Tushirikiane, tuheshimiane, kila mmoja ajue daraja lake. Mwisho wangu mimi ni hapa, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Sasa wewe unataka kula kamba ya mwenzako, maana tayari unaenda kusababisha fujo. Ndio hichi kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo mnachokiamini mimi, kocha huyo atatambulishwa kati ya leo ama kesho, lakini tunahitaji tukampe support, tukampe ushirikiano sisi kama wanachama na mashabiki. Kwanza tutambue majukumu yetu. Ndio jambo la kwanza kabla kukanyaga pale Benjamin Mkapa au kwenye kiwanja kingine chochote timu yetu itakuwepo. Jambo letu la kwanza, tutambue majukumu yetu kabla ya kwenda uwanjani. Tukitambua hilo, kila kocha atakayekuja kwetu atakuwa ni madini. Lakini tusipolitambua hilo, kila kocha atakayekuja tutamuona sio, tutamuona hafai na ataondoka. Kwa hiyo naamini kama ndo wewe mchora tatu utatambulishwa ndani ya Simba Sports kwa kile kitu ambacho ulituonyesha kwenye mchezo uliopita wa kimataifa wa mkondo wetu wa kwanza, mimi naamini utakuja kufanya mazuri sana ndani ya Simba Sports. Mimi naamini kikubwa ni ushirikiano, tumpe support, naamini tutafika tunapopahitaji.
Jana mmeposti msimamo wa ligi, lakini mmekata watu wote, mmejiweka nyewe wenyewe tu kwenye peji yenu pale.
Kwamba mnaongoza ligi mkiwa na alama zenu pale 6. Watu wanasema huu ndio wakati wa Simba wa kutamba, mechi 2, mechi 3, 4, 5. Lakini ukiambiwa ligi inakwenda kuisha mzunguko wa kwanza, Simba anaanza kugombea nafasi ya pili na ya tatu.
Kwanza kuna ishara nimeiona msimu huu, ishara mbaya kwa watani zangu. Sawa eh? Wameanza kuchanganyikiwa tu kwenye jezi zao. Sawa? Ligi hii washatumia jezi aina mbili. Washatumia jezi ya JSM, lakini sasa hizi wanatumia jezi ya Nia. Kwa hiyo inaonekana kabisa tayari kuna shida ndani ya management yao. Kwa hiyo ile tu inaenda kutupa sisi mwanya wa kwenda kuchukua ubingwa. Mwaka huu Simba anachukua ubingwa kirahisi sana. Hakuna jasho na damu msimu. Wanauchukua kirahisi sana kurudisha kabatini.
Ndo msemaji wenu waseme mnapigwa na baridi pale kwa mechi mbili.
Yaani mimi nikwambie tu kwa jinsi Simba jinsi inavyocheza hivi, sitarajii kuiona ikishuka pale kileleni. Labda itokee emergency. Kwa jinsi inavyocheza hivi katika hizi mechi mbili za ligi kuu. Sawa, ndo kwanza gari linaanza kuwaka. Hii ndio mchezo wetu wa tano wa kimashindano. Tumecheza michezo miwili ya kimataifa, sawa, home and away, lakini tumecheza mchezo wa ngao ya jamii ni mchezo wa tatu. Na michezo hii miwili ya ligi ni michezo mitano, kwa sababu timu ndo kwanza gari inachanganya. Tujiulize, gari ikishakaa kwenye njia, nini kitatokea? Maana kuna tukio kubwa sana linakuja. Hizi sio goli tatu tatu tulela tu. Gari likishakaa kwenye moto, mimi naamini msimu kuna mtu atakula daze.
Hamuogopi Falls Roman.
Huyo mchezaji mimi nimuite mchezaji maana sio kocha. Kwa sababu mtu hata kuongea haongei. Hawa wachezaji unapanga vipi? Unawahamasisha vipi? Sababu kocha siku zote atakiwa muda wote uwe mtu wa kuongea na wachezaji wako. Sasa wewe kama uongee na wachezaji wako muda wote umenuna, hata uko mazoezini inakuwaje? Kwa hiyo mimi naamini yule amejitabilia muda mfupi wa kubaki kwenye klabu ya nyuma mwiko. Sidhani kwenye mchezo unaofuata kama atakuwepo kwenye benchi. Mimi naamini inawezekana akaondoka kabla ya mchezo wa pili wa mkondo wa pili wa Champions League. Hapa atakuwa tuko naye. Mpaka sasa maneno yamekuwa mengi. Wapo baadhi wanamtetea kwa sababu wao wanajua wamesafirishwa kwenda Mbeya. My fiance wa nyuma mwiko. Sawa, wamepewa gari bure kusafirishwa. Sasa wale wakikaa wakimkanyagia kocha, inawezekana wakaondoka. Wale wanapiga simu kwa viongozi wao kimya kimya. Kwenye kipaza hapo wanajifanya kocha mzuri abaki. Lakini wakikaa off mic wanawapigia viongozi wao wanaambia kocha aondoke. Kwa sababu nimeona kule wameimba nyimbo kabisa. Katika wale walioimba nyimbo na my fiance wao walikuwepo kwamba hatumtaki Osman Bey, hatumtaki Osman Bey, hatumtaki Osman Bey. Leo wakikaa kwenye kipaza hapa wanasema oh, yule kocha mzuri, hamna kocha yoyote ambaye alienda Mbeya akapata matokeo ya suluhu ya bila kufungana. Wametaja makocha wengi tu waliopita wamepata sare ya 1-1. Sasa hiyo ndio sababu. Yaani kufa kufa tu. Yaani yule aliyopata sare ya 1-1 na wewe upata suluhu ya bila bila, wewe unatangaza wewe bora, ulipata pointi ngapi?
Wanajisifu wenyewe, wao ndo wanaweza wakabadilisha makocha hata watano katika msimu na wakachukua kombe. Ila nyie sasa mnaanza kubadilisha saizi kwa kuigaiga, kumleta kocha mpya Dimitar Pantev, hamtoboi.
Binafsi kwanza kocha wetu ameondoka, sawa, ameondoka mapema sana kabla ya kucheza hata mchezo mmoja wa ligi. Fadlu Davids hakusimama kwenye benchi kwenye mchezo hata mmoja wa ligi. Alisimama kwenye mchezo wa kwanza wa mchujo wa mkondo wa kwanza wa Champions League kule Gaborone, Botswana. Basi sikumuona tena kwenye mchezo wa ligi. Kwenye mchezo wa ligi alisimama Veron Matola na alisimama tena juzi Veron Matola, na hata hizi tuna pointi 6, tuna magoli 6 kwa sababu ya kocha msaidizi. Lakini wao wana kocha mkuu, lakini wana pointi 4, wana magoli 3. Sasa kocha msaidizi tu ana pointi 6, ana magoli 6. Kocha mkuu ana pointi 4, ana magoli 3. Yaani anakaribiana magoli na pointi, lakini inaonekana pointi zimezidi pale kidogo.
Wanataka kusema Suleiman Matola ni bora kuliko Romain Folz
Sasa no doubt majibu si yako wazi. Mechi mbili ana pointi 6 na magoli 6. Sawa? Ana pointi 6 na magoli 6. Lakini ukiangalia nyuma mwiko wana pointi 4, wana magoli 3 na wana kocha mkuu na kocha msaidizi yupo. Yaani benchi lao limekamilika. Lakini benchi letu sisi wazee wa Mr. Misondo wameshaondoka, kabaki mtu mmoja ndo akasema mimi siondoki. Yule mzee wa kiduku yule. Yule ndo akasema mimi sitaki kuondoka, mimi bado nataka kula ugali wa Simba Sports. Yule tunayo. Na saizi tunaendelea kutamba nayo. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, sawa? Simba kama Simba akishaletwa kocha mkuu pale sisi hatushuki kabisa.
pale kileleni.
Sasa uko na Matola tu tayari uko kileleni. Kocha mkuu huna. Je, ukiwa na kocha mkuu unakaa wapi? Sasa muda wote tutakuwa mwendo wa mwewe tu, tunapaa juu kwa juu, hadi chini hatutui.
Lakini hata msimu kadhaa nyuma ilikuwa ndo vile vile mna kuwa juu pale, alafu wanakuja wenye ligi yao Young Africans ambao wamechukua kombe hili mara 4 mfululizo.
Hao sio wenye ligi yao. Yaani hao wanatumia ubepari na nguvu kwenye ligi hii. Yaani hawajawahi kuchukua ubingwa kirahisi rahisi yani. Sawa? Yaani wachukue kwa ajili ya pechi tu. Au ubingwa wao lazima wakatikise miembe, mikorosho ndio wawe mabingwa.
Wamaanisha nini hapa?
Sio wamechapisha t-shirt msimu ulioisha kwamba hawachezi. Sio wameandamana zaidi ya mara 4 pa. Kila kona ya nchi wanaitisha press wanaandamana na kuimba nyimbo kabisa, hatuchezi hatuchezi. Sawa? Lakini mwisho wa siku vile walivyohitajika vimefanyika. Umeenda kuchezwa ule mchezo, wamepata matokeo na wamekuwa mabingwa. Lakini Simba katika misimu yake minne aliandamana wapi? Alienda Botswana, alienda Morocco. Au alienda hata Zanzibar kuandamana. Tuliamini kwamba tuna kikosi bora kwenye pitch na ubingwa tulipata kwenye pitch, lakini wao hawaamini kwamba hawana kikosi bora.
Wanachokiamini ubora wao uko nje ya uwanja ndio unaokopa ubingwa, lakini msimu huu tunaenda kuziba ile mianya yao yote wanaoitegemea. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, msimu huu wana Simba tuwe tayari kuisupport timu yetu, tunaenda kuwa mabingwa.
Unamshauri nini Engineer Hersi? Aachie madaraka, tayari anakwenda kuipromosha Yanga, aiache hapa hapa, kashafanya mambo mazuri, au aendelee kung'ang'ania kuwa king'ang'a?
Huwezi jua kwa sababu yeye kuna maslahi anayapata. Kwa sababu binafsi wao wameingia kama sponsor wa jezi, lakini sasa hizi tunaona kwamba wamebadilisha sponsor wa jezi. Kama wamebadilisha sponsor wa jezi unategemea nini? Maana yake tayari ishara mbaya inakuja kwao. Kwa sababu hapo kulikuwa na JSM kifuani hapo. Lakini sasa hizi JSM hayupo kwenye jezi za ligi. Yuko nani? Yuko Nia, kampuni ya umoja wa kina mama duniani. Sasa kama washaingia na ubia na kampuni ya umoja wa kina mama duniani, yeye JSM tena hana kazi, kabaki anajibusti mgongoni huko. Yaani sasa JSM kakaa huko mgongoni. Yaani mpaka mchezaji atangulie ndo watu waanze kusoma namba huko. Lakini Nia ikakaa kifuani, maana ni ishara mbaya ya JSM kuanza kujiondoa kwenye klabu. Muda wote mimi naona anaenda kungatuka. Kashajua hana maisha tena hapa. Katoa jezi kashapata hasara. Watu saizi wanatoa jezi mara mbili mbili, maana kashajiona mimi sina maisha, na ndio maana akamweka Nia hapa. Angalau walete jezi zenye uafadhali na zinaonekana kweli hizi jezi za Nia. Kweli hizi zina afadhali, hata ukivaa unaona ina at least inaita, inavutia. Kwa hiyo unaona engineer kama ikiwezekana yeye afanye kama Fadlu Davids.
Na nyinyi ni furaha yenu, engineer afanye kama nini?
Kama Fadlu Davids aachie mapema ili aje silaha njema, kama nilifikisha timu finali, nilifikisha timu robo finali na nilifikisha timu makundi na
Kwamba akaendelee na ujenzi.
nilibeba ubingwa mara 4 mfululizo, kombe la ligi kuu na FA. Kwa hiyo atakuwa kaeka mzani umebalance, lakini akijikanyaga msimu huu yule utamfukuza yule tena na makopo kabisa. Unajua wanapofukuzaga watu wa makopo, kina mama wanaposutana na vikopo, wanamsuta mwenzao na vikopo, engineer atasutwa na vikopo. Mimi namuona kwa sababu kapewa hati kwa ajili ya ujenzi, lakini ile hati hakuna ujenzi utakaofanyika Jangwani, na hiyo ndio itakuwa sehemu ya yeye ya kwanza watu kumpiga mawe, kwa sababu washamwambia Lozi tunataka aondoke. Kama Lozi bado yupo utaondoka wewe. Washasema hayo maneno, nishawasikia tena mashabiki nguli kabisa wenye hii club, na nyuma mwiko wakiongea kitu wanatimiza. Yaani nyuma mwiko wana ule msemo ule, kata mti panda mti. Yaani hawana kulemba. Wao hawana si chawa, sijafanyaje? Wao wakiamua lao. Ukiwaona wamekaa kwenye lile bwawa wanaandamana, basi engineer siku hiyo aachie funguo.
La sivyo.
Yaani ukiwaona wanaandamana kwenye lile bwawa hapo, kwa sababu wale hawazuiliki. Pale hata ukiwanyima funguo wanavunja wanaingia hapo. Na watafanya mikutano yao pale na wataandamana pale. Hasa jiulize utakaa wapi? Na washasema kabisa, huyu si hatumtaki. Mapema tu tunamuona dalili zake sio njema. Tumeshasema tunashinda lakini furaha hatuna, tumeshatoa sare.
Mnandi, tumalize na hili la mwisho kwa upande wa kocha inasemekana huenda akajiunga na timu yenu ya Simba, Dimitar Pantev. Neno moja kama ni kweli ikitokea Simba ameshamtambulisha, neno kabla ya utambulisho wake.
Binafsi ikitokea ametambulishwa, mimi nasema kwa wana Simba ndio atakuwa kocha wa klabu yetu ya Simba. Ila binafsi kulikuwa na tetesi nyingi zinazungumzwa, kocha Lada Said Nabi, sawa, au Gamondi atatoka Singida, atakuja Simba, lakini nilitoa tahadhari muda mrefu. Kocha yoyote alopita kwa watani zetu aka nyuma mwiko, hatumuhitaji kumuona kwenye klabu yetu ya Simba, hata kama atakuwa na ubora wa aina gani, alishapata mafanikio ya aina gani, lakini ndani ya klabu ya Simba hatuhitaji kuona kirusi cha nyuma mwiko. Kama tunawajua wachezaji, tushindwe kuwajua makocha? Sisi manake tunajua makocha, tunajua wachezaji. Wewe kama zimekuja CV za watu 300, je, kwa nini tuchukue kocha kutoka nyuma mwiko? Eti kwa sababu eti alisaidia imefika finali. Fadlu Davids mbona kafika finali na kaondoka Simba? Hao hakuwa kocha wa Simba. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, kocha bora atatoka nje ya klabu ya nyuma mwiko, lakini sio kocha alopita klabu ya nyuma mwiko. Lakini naona kwamba kile nilichokisema kweli kinaenda kutimia mpaka sasa. Kwa taarifa zilizopo, kocha atakaoenda kutambulishwa sio kocha ambaye alishawahi kupita nyuma mwiko. Kwa hiyo naamini akiwa huyu mwamba kutoka pale Gaborone, pale Botswana, wana Simba tunywe mtoli. Kama alifanya sabu 5 hapa na yuko away, yule anatufaa baba.
Shukrani sana.
Asante sana.